Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'il halali wa shari'il harami wal halali, thumma salatu llahi ma'a salami ala nabii al-Mustafa at-Tihami Muhammadul hadi min ad-dhalali wa afdalus sahbi wa khairi ali. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وفي الحديث صلى الله عليه وسلم: صوموا تصحوا. رواه ابن السني وأبو نعيم. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kupata bahati ya kualikwa kutembea kuja kuzungumza masala ya matumizi ya dawa katika mwezi wa Ramadhani. Hakika ni bahati kubwa na fursa kama hii ni fursa adhimu. Tumepata bahati ndugu yetu Sheikh Muhammad Abdurrahman ameweza kuwaandaa Waislamu jinsi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Na nilikuwa namwambia imamu wa msikiti wetu kule pande za Tononoka kwamba yareti na sisi ingekuwa tuwaweza kuwatayarisha ndugu zetu Waislamu kama wanavyotayarishwa maratib wa msikiti Masjid Nur. Masjid Nur mumepata bahati, mumewekewa silsila ya mihadhara kuwatayarisha nyinyi kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba thawabu zile daraja za thawabu hupandishwa, ile sunna hupata daraja ya faradhi, badili ya moja hupata 70, na ile faradhi hupata daraja mara 70. Na Mwenyezi Mungu asema katika hadithul Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi, malipo ya saumu hakuna ajuaye, hayana kiwango maalum. Sasa tutajitayarisha vipi sisi kuupokea mwezi wa Ramadhani ili funga zetu zisiwe na tashwishi yoyote? Sheikh Muhammad akanialika akaniambia, uje uzungumze masala ya tiba, masala ya kutumia dawa katika mwezi wa Ramadhani. Kama tulivyosoma katika hadith tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sumu tasihu, fungeni mtapata siha. Madaktari wanazuoni wa ilmu ya tib walifanya bahthi wakagundua kwamba mwanadamu anapofunga basi mambo hubadilika ndani ya kiwiliwili chake, na lengo ambalo kwamba analipata mwisho wake ni kuongeza afia. Kwa hiyo lengo si kuongeza thawabu peke yake, si kupata thawabu peke yake, bali kuna lengo lingine ambalo kwamba tunafaidika wakati tunapofunga sisi, na lengo hilo ni kupata swiha, kuongeza ile swiha ambayo kwamba tuko nayo. Sasa katika maudhui yangu Nitazungumzia vipi mwanadamu atafunga na aweze kupata, aongeze afia katika mwili wake. Funga gani ambayo kwamba ndio inahitajika aifunge ili ile afia iongezeke katika mwili wake. Pili, nitazungumzia kuhusu dawa, na ndiyo takhasusi yangu. Takhasusi yangu ni ana saidalia, wazungu wasema pharmacist, na pharmacist ni mtaalamu wa dawa, si dawa za kizungu peke yake, bali dawa zote. Ukisikia mtu ni pharmacist, ni mtu amesomea namna ya kugundua dawa, namna ya kutengeneza dawa, namna ya kutumia dawa. Na katika kutumia dawa, dawa inafaa kutumika vipi ili mtu afaidike na ile dawa ile ambayo kwamba yatumia. Saa nyingine huwa tutumia dawa lakini twaona hatupati nafuu katika matumizi ya dawa kama zile, tukaanza kuzitia mushkil. Je, hizi dawa zafanya kazi ama hazifanyi kazi? Basi tutakuja tuzungumzie masala ya utumizi wa dawa, na mwisho nitazungumzia kuhusu sampuli za dawa ambazo kwamba zinaruhusiwa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wakati umefunga, dawa gani unaweza zitumia na zisiharibu saumu yako? Kuna baadhi ya dawa waweza tumia na zisiharibu saumu yako, na kuna baadhi ya dawa ambazo kwamba unaweza tumia lakini zikaharibu funga yako. Sasa moja kwa moja twende katika masala ya sumu tasihu. Ukiangalia katika miji yetu ya pande za pwani, katika mwezi wa Ramadhani, mwezi kama huu ni mwezi wa baraka. Watu wameongeza katika ibada, na kando na hiyo pia vyakula tunavyokula katika mwezi wa Ramadhani si vyakula tunavyokula katika miezi ya kawaida. Vyakula tunavyokula katika mwezi wa Ramadhani labda ni mara moja utapata katika mwaka ama mara mbili, ama upate mgeni amekuja nyumbani kwako ndio utapata kumpikia, kumwandalia mgeni kama yule vyakula ambavyo kwamba Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani vinapatikana kwa wingi, vinapatikana labda kila siku. Ukiangalia meza ya wale ambao kwamba waliona chao, kuna wale ambao wanacho na wale hawana, na kuna wale wa wastani. Ukiangalia meza kama zile utaona vyakula sampuli sampuli, vyakula ambavyo kwamba pengine havipungui sampuli 5, 6 ama 7. Na ukienda katika wale ambao kwamba wanacho utapata labda ni vyakula sampuli 10 au zaidi. Hakikatan chakula kinatusaidia sisi, kinatusaidia kupata nguvu, na lengo cha chakula ni upate nguvu ili uweze kumtii Mwenyezi Mungu.
ili uweze kufanya ibada. Chakula kinaweza kuwa cha manufaa na wakati mwingine chakula kinaweza kuwa ni sumu na kinaweza kukutia wewe ugonjwa. Wakati gani kinaweza kuwa ni sumu? Wakati pale mwanadamu ama mtu anapokula kupindukia. Kula kupindukia, mtu yuwala mpaka anashindwa kuinuka, mpaka aitwe watu waje, njoni mumuinue huyu bwana, ameshiba kisawasawa. Wengine inabidi lile tumbo linavyojaa mpaka hawezi, ile suruale haimtoshi tena, inabidi afungue ukanda wake ama afungue kifungo cha suruali yake ama afanye adjustments ya kile kikoe alichokivaa. Kula sampuli hii si afia, bali ni maradhi. Kula kupindukia ni maradhi. Ule mwili unapofunga unaenda unabadilika. Mwanadamu anapofunga, kile kiwango cha sukari ndani ya mwili wake kinaanza kupungua, na wakati sukari ikipungua, tumbo lina send, linapeleka signal katika ubongo, ina communicate, unamwambia bwana, sukari imepungua ndani ya damu, sasa fanya nini? Tafuta sukari. Mtu huyu amefunga, hawezi kula. Taban, ingekuwa hakufunga angetafuta chakula akala, chakula ambacho kwamba kina sukari. Maanake vyakula vingi vikisagwa, vikishasagika, mwisho hubadilika vikawa, kuna baadhi huwa sukari, kuna baadhi huwa protein, amino acid, kuna baadhi hubadilika zikawa vitamins. Sasa wakati umefunga na message imetoka kwenye tumbo imeenda kwenye ubongo, bongo lishaambiwa bwana, tafuta sukari. Bongo lita send signal, tafuteni sukari ndani ya mwili wa mtu huyu. Sukari isipopatikana, mafuta katika kiwiliwili yanaambiwa sasa, wewe tutakuvunja vunja tukugeuze uwe sukari. Ndio pale utapata mtu akiwa amefunga viwango vya mafuta vinaanza kupungua. Ikiwa somu yako imeswihi kisawasawa, utaona ikiwa ulikuwa umenona, mafuta yaanza kupungua, wizani wa mwili wako unaanza kupungua. Ikiwa ulikuwa wavaa suruali namba 42 mwanzo wa Ramadhani, mwisho wa Ramadhani ikiwa bado ni 42, bado huja gain ile afia ambayo inatakikana katika funga yako. Kwa hiyo ikiwa umetoka 42 umeenda 40, umeenda namba 38, basi umepata lengo ya ile hadith, sumu tasihu. Kwa hiyo mafuta yanavunjwa vunjwa, yanageuzwa kuwa sukari. Na sukari pia ikiwa katika mwili kwa mtu ambaye kwamba hakufunga, ikiwa sukari ni nyingi, mwili itatumia ile sukari mpaka kiwango ambacho kwamba kinatakikana. Ikifika maximum, ikiona excess sukari haiweki, hakuna hazina ya kuweka sukari ndani ya mwili, inageuka ile sukari.
Na sukari kama ile inageuka kuwa mafuta. Kwa hiyo ikiwa wewe waona wakati unakula unasema mimi sili vyakula vya mafuta, lakini napenda tamtamu, ujue zile tamtamu zile sukari wala pia huenda zikageuka zikawa mafuta. Kwa hiyo sukari ikiwa excess katika mwili, ikiwa imezidi kile kiwango ambacho kwamba unahitaji mwili wako, kinageuka inakuwa mafuta. Na mafuta yakiwa mingi, mwili huwa haibagui, haichagui. Mafuta yanaweza kwenda pahali popote yakawekwa kwenye, yanaweza kwenda yakakaa kwenye tumbo. Utapata mtu sasa anaanza tumbo linaanza kuwa kubwa. Inaweza kwenda ikakaa kwenye mapaja, inaweza enda ikakaa ndani ya moyo, ikakuletea wewe shida ya maradhi ya moyo. Inaweza kwenda ikakaa ikaziba mishipa sasa ya damu. Ukaona mtu sasa zile mishipa damu haitembei sawa sawa kwa sababu mafuta yako mingi ndani. Na pale sasa mtu anaanza kupata ugonjwa wa pressure. Manake mishipa ya damu ni kama pipe za maji. Wakati zile pipe zikiziba na chumvi, utaona maji hayatoki vile yanavyotakana. Na ikiwa pressure iko juu, saa nyingine zile pipe zinaweza kwenda zikapasuka. Kwa hiyo mafuta hayachagui, yanaenda yatakwenda yatakaa kwenye ini, yataenda yatakaa kwenye mapafu, yataenda yatakwenda ndani ya viungo ambavyo kwamba viko ndani ya mwili wa mwanadamu, usitaji figo. Na athari ya mafuta ni shida kubwa ambayo kwamba tuiona katika masipitali yetu, ni shida ambayo kwamba inaletwa na maradhi vyakula vya tamu ambavyo kwamba vinazidisha kiwango cha mafuta ndani ya mwili. Maradhi ambayo kwamba tunaziita leading killer diseases katika ulimwengu hii leo ni maradhi sampuli tatu. Moja ni maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo ni katika leading killer diseases. Na nikisema moyo sisemi moyo peke yake, bali moyo pamoja na mishipa. Tunaziita cardiovascular diseases. Pili ni infectious diseases, maradhi ya kuambukizana. Maradhi ya kuambukizana kama tunayoyajua hivi leo tuko nayo ni mmojawapo katika maradhi ya kuambukizana. Ugonjwa wa corona ni mojawapo wa maradhi ya kuambukizana, infectious diseases. Kuna maradhi mingi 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 ambayo kwamba ni infectious diseases. Usiseme TB, usiseme HIV, yote maradhi haya yanaingia katika kundi ambalo kwamba twaliita infectious diseases. Hiyo ni infectious disease number 1. Number 2 ni cardiovascular diseases, maradhi ya moyo na mishipa. Na mwisho ni maradhi ya saratani, kansa. Kansa, na kuna sampuli nyingi ya kansa. Kansa ziko, kansa za moyo, kuna kansa za figo, kuna kansa za damu, kuna kansa za kizazi, kuna kansa za ubongo, kuna kila kiungo Kina kansa isipokuwa viungo viwili, isipokuwa nywele na kucha. Lakini ukiingia viungo vyote vilobaki vinaweza pata kansa. Na kuna asbab nyingi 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 ambazo kwamba zinaleta, zimefanyiwa utafiti ambazo kwamba zinachangia katika kuleta maradhi ya kansa. Leo si siku yake, tutakuja tuzungumze siku nyingine inshallah kuhusu maradhi ya kansa. Sasa jambo ambalo kwamba latakana kwa yule mtu ambaye amefunga, wakati anapofungua somu yake, tayari tushafunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati wa kufungua tufungue na nini? Na tende tatu. Tende tatu. Matabibu walienda akafanya research. Kwa nini tende? Na kwa nini ziwe tatu? Wakagundua katika vyakula, walipima vyakula vingine wakapima na tende, wakagundua wakati mwanadamu akila ile tende, huwa mwili inatamani sukari. Wakati ukila tende, ile tende ina uwezo wa kurelease sukari kwa haraka zaidi kuliko vyakula vyovyote vingine. Kwa hiyo kurelease ile sukari ni haraka zaidi kuliko vyakula vingine. Na kiwango cha mwanadamu ambacho kwamba yataka ya kile ile sukari ambayo kwamba yafaa kuwa released ili mwili sasa urudi vile ulivyokuwa ni tende tatu. Kwa hiyo hiyo ndo hikma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamekuja wakagundua karne 14 baadaye hikma kama hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza sisi kufuturu na tende. Wakati ukishafuturu, ukishafungua mwadhini, ukienda kukaa katika meza ya kufuturu, basi ikiwa wataka kupata swiha, usishindilie vyakula katika tumbo lako. Kuna vyakula vingi vimewekwa mbele yako, na vyakula kama vile vitakutriga wewe. Hujaviona vyakula mchana mzima, mwisho labda umekula ni dako. Kuna watu sampuli mbili. Kuna watu wasema sasa mimi nilikosa breakfast, nikakosa lunch, sasa nitapiga zote tatu kwa mpigo mmoja, nitaua ndege watatu kwa jiwe moja, na lazima nihakikishe madamu mama ametayarisha, lazima tumfurahishe pia mama ili aone kila sahani imepungua. Jambo kama hili ni la hatari sana. Kwa hiyo mtu akikaa katika meza ya kufuturu, hata kama utataka kuonja kila sahani, basi jaribu kupunguza ile sahani yako ya kufuturu, isiwe ni mlima. Sahani yako isiwe ni mlima ambao kwamba wasema sasa namaliza breakfast, namaliza lunch, na dina kwa mpigo mmoja. Iwe ni kile kile kiwango ambacho kwamba utakula wakati umekaa kula ile dina yako, chakula chako cha usiku. Hapo ndipo tutapata lengo la sumu tasihu. Twende katika wagonjwa ambao kwamba tuko nao. Tuna wagonjwa ambao kwamba hupata maradhi sugu. Maradhi sugu ni maradhi ambayo kwamba ni ya kila siku, na baadhi ya maradhi sugu ambayo kwamba yako katika mujtama kama wetu ni maradhi ya sukari, maradhi ya figo, wengine wana baadhi ya maradhi ya moyo, wengine wana kensa. Sasa watu kama hawa wakitaka kufunga wanafaa kufanya nini? Kitu cha kwanza lazima wapatiwe idhni na daktari wao. Kwa hiyo kabla ya kuamua sasa, mimi madamu na maradhi kama haya ya kila siku, usiseme mimi nitafunga moja kwa moja. Kabla ya Ramadhani yataka umtembelee daktari wako. Daktari wako atatizama afya yako, je, yaruhusu? Pili, atatizama dawa zako. Je, utumizi wa dawa kama hizi wakati umefunga, je, zitakusaidia ama zitakuletea maafa zaidi? Saa nyingine uzatumia dawa wakati umefunga, wakati hujafunga zikakusaidia, lakini wakati umefunga ukatumia dawa zile zile, badala ya kukusaidia zikakudhuru. Kwa hiyo lazima umtembelee mtaalamu wako, daktari wako, umuoneshe, mimi natumia dawa kama hizi, je, naweza zitumia wakati katika mwezi wa Ramadhani? Je, afya yangu pale ilipo, je, yaruhusu mimi kufunga mwezi wa Ramadhani? Tuambiwa tumepewa ruhusa, wale wagonjwa wamepewa ruhusa kufungua, kutofunga katika mwezi wa Ramadhani, lakini kuna baadhi ya wagonjwa wanaweza kufunga na wanatamani kufunga, kuungana na wenzao katika kufunga. Sasa wagonjwa kama wale lazima watembelee madaktari wao, wapewe, wapimwe, viangaliwe vile vipimo, angalie hapa sukari iko vipi, presha yako iko vipi, figo zako ziko vipi, moyo wako uko vipi? Je, waweza kuhimili njaa? Je, ukifunga sukari yako itashuka na itakuletea maafa zaidi? Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kwa hiyo ukishaenda kwa daktari ukapatiwa clean bill of health, wewe waweza funga sasa. Tushatizama dawa zako, tushatizama afya yako, basi hapo ndio uende uweze kufunga. Lakini kabla ya hapo usijaribu, huenda ukajiangamiza. Kwa maradhi ya sukari, maradhi ambayo kwamba yako kwa wingi katika mujtamaa wetu, wakati mtu amefunga Kitwabia sukari yashuka kwa sababu chakula huli. Na wakati ukitumia dawa na wakati umefunga, ile sukari itazidi kushuka. Na sukari ikishuka sana, huenda hataweza kupoteza maisha yako. Inaweza kukuletea madhara ambayo kwamba ukapelekwa mpaka ICU. Na kitu chengine, wakati ukiwa una sukari, sukari inafanya mtu akojoe sana, anapoteza maji katika mwili. Wakati unapoteza maji katika mwili, unaweza kwenda ukapata dehydration, kitu tunaita dehydration, ukosefu wa maji katika mwili. Na maji ni kiungo muhimu sana katika mwili. Hakuna kitu muhimu katika mwili kama maji. Kwa hiyo unakosa maji, sukari inashuka. Vitu viwili hivi ni hatari. Sasa mtu ambaye kwamba ana sukari na amepatiwa clean bill of health na daktari, bana wewe tumekupa ruhusa waweza funga, afa kufanya nini mtu kama huyo? Kuna baadhi ya vitu tunamshauri mtu kama yule. Mtu mwenye maradhi ya sukari tumwambia mwanzo afa kupima sukari yake, afa kuitizama sukari yake kwa karibu zaidi kuliko vile alivyokuwa akiifuatilia ile sukari yake kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo atakuwa anajipima sukari mwenyewe. Pili, wakati anapofungua inatakana wakati wa iftar anywe maji kwa wingi zaidi. Anywe maji kwa wingi zaidi, chakula kiwe kidogo, maji anywe kwa wingi zaidi ili kuregesha yale maji ambayo kwamba ameyapoteza katika mchana. Kwa hiyo wagonjwa wa sukari tunawashauri wanywe maji kwa wingi zaidi na kupunguza kiwango cha chakula ambacho kwamba haswa vitu vya sukari, vitu vya sukari, vitu vya mafuta, tunawashauri wapunguze katika mwezi wa Ramadhani. Kwa wenye maradhi ya moyo, kitu ambacho kwamba wanashauriwa wafaa kufanya ni kupunguza chumvi katika chakula, kupunguza chumvi, kupunguza mafuta, kupunguza vyakula vya sukari. Chumvi, sukari, mafuta. Vitu hivi ni vinaleta maradhi katika kiwiliwili. Na vitu vitatu hivi si mahsus kwa wagonjwa hawa, bali ni kwetu sote. Kwa watu wa kawaida pia wafaa kupunguza, lakini tuwazungumza wagonjwa hawa kwa sababu vitu vitatu hivi vinawaathiri zaidi wao kuliko wengine. Kwa hiyo wafaa kupunguza mafuta, sukari na chumvi katika vyakula vyao. Katika matumizi ya dawa, ukienda kusoma katika vitabu vya fiqh na katika vitabu ambavyo kwamba nilivisoma kufanya bahthi yangu hii Dawa gani ambazo kwamba zinafanya mtu afungue? Nisoma katika kitabu kinaitwa Tuhfatul Muhtaj, Tuhfatul Muhtaj Sharh al-Minhaj. Kitabu hichi kimetungwa na al-Imam Ibn Hajar al-Haytami. Kitabu chengine ambacho kwamba nilitizama ni kitabu kinaitwa Bushra al-Karim, maarufu sharh ya Muqaddimatul Hadrami. Na kitabu cha tatu ni Hashiyatul Bajuri. Hashiyatul Bajuri ni hashia ya kitabu Matnul Ghayat wa Taqrib. Basi mtu akitaka kufanya bahthi zaidi kwa yale nitayazungumzia hapa, anaweza kwenda akafungua vitabu vitatu hivi akapata masala na akafaidika zaidi. Wanazuoni wasema wakitoa istinbat kutokana na hadith na Qur'an, sema katika mubtilatu sawm ni dukhul ainin ila ma yusamma jawfan, ni kuingia aini ya kitu, ila ma yusamma jawfan, kwa kile ambacho kwamba kinaitwa jauf. Na jauf ukiangalia katika lisanul arab wakwambia ni dakhil, ni ndani ya kitu. Ila ma yusamma jawfan min manfadhin maftuhin, katika manfadh tundu, ama Kiswahili chengine nasemaje? Njia ambazo kwamba ziko wazi, Njia ambazo kwamba ziko wazi za kitwabia. Njia hizi ni zipi? Njia ambazo kwamba za kibinadamu ambazo kwamba ziko wazi ni kanwa, si mdomo, Tunaita kanwa. Mdomo ni hizi mbili, midomo ama miomo. Sasa kuna kanwa, pale ambapo tunatia chakula ni kanwa. Kisha kuna tundu mbili za pua, Kuna tundu mbili za masikio, na kuna alqubul wadubur, tupu ya mbele na tupu ya nyuma. Sasa katika kila kiungo hichi ina jaufi yake. Hivi hizi manfadh, kila manfadh ina jaufi yake. Wanazoni wasema, leo nilikuwa nikitizama video moja ya Dr. Ali Juma, mufti wa Masri, alikuwa akizungumza kuhusu masala ya vitu ambavyo kwamba vinamfunguza mtu, na asema jauf ya kanwa, kitu kikiingia ndani ya jauf, kikiingia ndani ya kanwa, wakati gani mtu akitia kitu kama kile ndo anaambiwa umefungua, saumu yako imeharibika? Kitu kile kikifika katika makhrajil kha, kifanya a na kha pamoja, akh, hiyo ndio ikipita, kizungu tunaiita hypopharynx. Wakati kitu kikipita, aini ya kitu kikipita hiyo makhrajil khuruf al-khalq, ukifanya akh, eka hamza na khe, akh, ikipita hapo basi umefungua.
Kwa hiyo mtu wakati anapotawadha akisukutua mdomo, maji kama yale hayamfunguzi. Lakini saa nyingine utaona watoto wakifungua mfereji pale wakitawadha, ndio njia ya kupata ya kunywa maji, kupunguza ile somu, ukali wa somu. Na mambo kama haya tulikuwa tukifanya kama watoto pia sisi, si jambo jipya. Tulipokuwa watoto wadogo, kupunguza makali ya somu tulikuwa tukienda mferejini pale, basi utaona tokaa pale tutamaliza jagi zima la maji. Kwa hiyo kitu kikipita makhraj ya hurufu al-khalq, ikishapita pale ndo tunasema umefungua. Na jaufu ya pua ni mbele ya khaishum. Khaishum ndio hiyo hypopharynx. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa tuwazungumzia, Sheikh alikuwa akizungumzia masala ya kupimwa ile corona. Je, ukishatiwa kile kidude cha kupima corona kinafungua ama hakifungui? Akatuwekea wazi kwamba zile vidubwasha tu mambo tutatiwa kwenye pua vile havifungui saumu, kwa sababu havijafika katika mbele ya khaishum, ile jaufu ya pua havijapita jaufu ya pua. Kwa hiyo wakati mtu anapandisha maji puani, asiinue kichwa chake yale maji yakashuka, manake pua na mdomo inashikana huku mwisho, inakuja inashuka kwenye koo. Kwa hiyo hiyo ndo jaufu ya pua. Kisha kuna jaufu ya tupu ya mbele ya mwanamke na tupu ya nyuma ya mwanamume na mwanamke. Jaufu zao ni pale mtu akikaa, anapochutama kwenda haja, kila ambacho kwamba kiko wazi kitafunguka, ile si jaufu. Kilichoko mbele ya ambacho kwamba kitakuwa hakijafunguka mbele yake, hapo sasa ndio kinaitwa jauf. Kwa hiyo mtu wakati akienda haja katika mchana wa Ramadhani na wakati anaponawa, yataka achunge sija akapita jauf ya sehemu mbili hizo. Maanake unaweza enda ukaona wanawa lakini ukaharibu saumu yako. Sasa twende kwenye dawa. Katika karne za awali wanazuoni walifanya bahthi wakapata kwamba masikio pia yalikuwa ni yanakutana, kuna wanaona ni pipe ambayo kwamba inaenda mpaka chini, inaingia kwenye utumbo, inaingia kwenye mishipa. Wengine walikuwa wanasema inaingia mpaka kwenye ubongo. Lakini karne za mbele wakaja wakagundua masikio kuna mwisho wake. Masikio, hii tundu ya masikio haiungani na mishipa iliyoko ndani, haiungani na utumbo, ina mwisho wake. Hata wewe ukijaribu kutia maji, jaribu kutia maji kwenye sikio lako, kisha ukifanya hivi maji yote yatatoka. Sasa wanazuoni wa karne ya mwanzo walisema kwamba maji, kitu kikiingia ndani ya masikio, walisema kinafunguza saumu. Lakini wanazuoni waliokuja baadaye walipoona ile bahthi imefanyika, wakasema kitu kikiingia ndani ya masikio hakifunguzi saumu ya mwenye kufunga. Kwa hiyo tunakuja pale mtu amepata maradhi ya masikio, Mtu amepata maradhi ya masikio, ameandikiwa dawa ya kutia ndani ya masikio na yeye amefunga. Je, anaweza tumia ile dawa? Naam, anaweza tumia dawa kama ile na haitoharibu somu yake. Twende kwenye jauf, twende kwenye dawa za kutia kwenye pua. Wanazuoni wakatuambia dawa za kutia ndani ya pua zina uwezekano zikaingia ndani ya jauf. Kwa hiyo kuna saa nyingine unapatiwa spray ya kutia ndani ya pua, saa nyingine unasikia kuwashwa kwa pua, Ama saa nyingine unataka kufanya steaming, umepata mtu amepatikana na corona, ameambiwa steaming, fanya steaming, Ule moshi ukaanza kuutia ndani ya mapua, ndani ya mdomo, basi inaharibu saumu. Dawa kama ile inaharibu saumu ya mtu ambaye kwamba amefunga. Kuna dawa ambazo kwamba ni za kunywa, kuna dawa ni za tembe za kumeza. Taban moja kwa moja hizi zafunguza. Kwa hiyo ikiwa ulikuwa umeandikiwa dawa mara tatu kwa siku wewe, basi ile ya mchana itabidi usiitumie ikiwa unataka kufunga. Lau utaitumia ile ya kwanza waweza itumia kabla wakati wa kula daku, na ile ya mwisho unaweza itumia wakati umefuturu. Lakini hii ya katikati lau utaitumia katika mchana wa Ramadhani itaharibu saumu yako. Kuna dawa za wanawake za kutia kwenye kizazi. Dawa hizi zinaharibu saumu. Kwa hiyo wamama wakienda kule waelezeni wamama kwamba mkiandikiwa dawa kama hizi. Tulikuwa tukizungumzia masala ya chanjo ya corona, na tumesema wazee, kitengo cha afya wameanza kupatia wazee miaka 58 kwenda mbele chanjo kama hii, na hapa Coast General ni Jumatano, hospitali ya Port Reitz ni siku ya Alhamisi. Pale kiwanja cha Makadara kuna kliniki yaitwa Kadarbai. Kiwanja cha Makadara kuna kliniki yaitwa Kadarbai. Hapo wanafanya Jumatatu na Ijumaa. Na kuna private hospitali kubwa kubwa za private hizi ambazo kwamba tunazijua, Jocham, Mombasa Hospital, Aga Khan na Premier pia wameweka siku maalum ya kupiga chanjo. Aga Khan na Pandya wameweka siku ya Jumanne, na Pandya pia wameweka Alhamisi pia, na Mombasa Hospital Jumatano. Chanjo hii ni bure, na mimi mwenyewe binafsi nimedunga chanjo kama hii, na chanjo inamsaidia yule ambaye kwamba amedungwa, na inasaidia kujenga kinga ya mwili wako. Chanjo hazijaanza leo, kuanzia tuko wadogo, tukizaliwa tutapatiwa chanjo sisi, na lengo la chanjo ni alwiqaya, kuzuia maradhi ama ukali wa maradhi, ukali wa ugonjwa. Pale ukiupata, basi kinga ya mwili itakuwa ushaijenga wewe. Kwa hiyo nawahimiza wazee wetu ambao kwamba ni miaka 58 kwenda mbele watembee vituo hivi wapate chanjo. Sasa chanjo hii waweza pigwa katika mchana wa Ramadhani. Hii chanjo utadungwa ni sindano, utadungwa hapa kwenye mkono.
Na chanjo hii inaingia kwenye misuli, haingii ndani ya damu, inaingia ndani ya misuli. Kwa hiyo chanjo hii haiharibu saumu yako kama tulivyotangulia mbele kutaja. Kumalizia, kuna dawa ambayo kwamba ni inaitwa inhaler, kibomba kwa wagonjwa wenye maradhi ya pumu. Kibomba kama kile ukitumia katika mchana wa Ramadhani kinafungua saumu yako. Wanazuoni wamefanya bahthi na Dr. Ali Juma alikuwa anatoa fatwa katika video kama ile ilikuwa nikizungumzia, anasema ukitumia kibomba cha pumu katika mchana wa Ramadhani kitaharibu saumu yako. Lau ni mgonjwa waruhusiwa kufungua saumu. Basi isiwe ni sababu ya kwamba useme hii itaharibu saumu yangu, lakini kisha unawacha afya yako izidi kukuletea maafa. Manake pumu mara moja inaweza ikabadilika ikawa ni hatari. Kwa wenye kutumia dawa zile ambazo kwamba zinamfunguza yule mwenye kufunga, ni muhimu azungumze na daktari, ampatie njia mbadala aweze kutumia dawa, ima dawa zingine ama ampangie, amfanyie ratiba ya dawa ili asiweze kuharibu saumu yake. Kwa hiyo yataka azungumze na daktari wake, amweleze mimi nimefunga na tumeambiwa na Dr. Yakub, mimi nikitumia kibomba hichi katika mchana wa Ramadhan, je, kuna kibomba chengine ambacho kwamba naweza tumia labda usiku kikanisaidia mchana mzima? Taban viko aina ya vibomba ambavyo kwamba waweza tumia wakati wa daku kikakusaidia mchana mzima. Na zile dawa ambazo kwamba zimepangwa wafaa kutumia mara tatu kwa siku, kuna njia mbadala ambayo kwamba unaweza kubadilishiwa ili utumie ima mara mbili kwa siku, ama daktari akupe ruhusa, waseme bana, wewe umepewa ruhusa ya kufungua kwa sababu ya ugonjwa wako huu ulivyo, lazima utumie dawa kama hizi. Usipotumia dawa itakuletea maafa zaidi. Kumalizia, kwa wale ambao kwamba ni wagonjwa wa moyo, saa nyingine wanawekwa katika tembe za kupunguza maji katika mwili, zinapunguza maji katika mwili. Sasa mtu ataka tahadhari wakati anatumia tembe hizi, wakati umefunga tayari hunywi maji wewe, na tayari unatoa maji katika mwili kwa njia ya kawaida tu ukienda haja, na ukitumia hizi dawa zinaongeza kupunguza maji katika mwili. Ukiwauliza wale wagonjwa wa moyo watakwambia mimi natumia Lasix. Basi tembe kama zile za kupunguza maji, za kukojoza, ukiona unatumia dawa inakukojoza sana, basi tembelee daktari wako umweleze, mimi nimefunga, je, naweza kutumia dawa nyingine ama nifanye nini? Na nataka kukoma hapa, labda tutafungua kama kuna swali lolote kutoka kwa naam. Naam. Presha katika mwezi wa Ramadhani, kuna dawa zingine zimefanywa bahthi kwamba ukitumia dawa ya presha usiku, ile athari ya ile dawa Ni nzuri zaidi kuliko ukitumia katika mchana. Kwa hiyo utabadilisha mtindo wa kutumia dawa. Ulikuwa ikiwa watumia mchana, sasa utabadilisha, itakuwa watumia usiku. Wakati ukishamaliza tarawih utakwenda kupumzika, meza dawa yako ya pressure. Naam, kuna swali lolote kuhusu dawa, matumizi ya dawa katika Ramadhani? Nadhani tumetosheka. Naam? Ni dawa peke yake, si chakula. Naam. Drop ya sinus tumeitaja, ukitia katika pua, sio? Ukitia katika pua itaingia ndani ya jofu. Ukitia ndani ya pua itashuka. Ikishuka somo yako imeharibika. Naam. Walihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante.